Namna itakavyokuwa unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Unabii wowote utakaosikia hapa, amen, leo uingie magotini uombe. Amen. Yes. Sitogopa kusema, nitasema kwa ajili yako wewe. Alafu kitoka hapa uende upige magoti uombe unabii huo ambao utausikia, ili Mungu asimame pamoja na sisi na wenzetu wote walioko nje ya hapa, endelee kutulinda. Namna itakavyokuwa unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Tunaposema mahusiano, ni neno ambalo litatamkia muunganiko wa mambo mawili yanayokuwa pamoja. Amen. Tunaposema mahusiano, tutasema tutachukua jambo moja na la pili tutaviunganisha, viwepo mahala pamoja, viunde kitu kimoja, viwe na kuhusiana, vianze kuwepo katika nafasi ya kufanana. Amen. Tunaposema mahusiano ya Mungu na sisi, tutaelewa kwamba Mungu anatuhitaji sisi kuwepo kwake kama watu wake, kama watoto wake, wapenzi wake. Amen. Macho ya Mungu hayatakiwi kwenda mbali na wewe. Nafundisha taratibu sana leo ili unielewe. Macho ya Mungu hayatakiwi kwenda mbali na wewe, yanatakiwa kukuona wewe, kuwepo kwako. Mkono wa Mungu hautakiwi kuwa mfupi, kwa sababu sio mfupi. Amen. Unatakiwa kukufikia mkono wa Mungu. Lakini ili macho ya Mungu, ili mkono wa Mungu utembee na wewe, uwe na wewe, macho ya kuone wewe, kitakachohitajika ni namna ulivyotengeneza mahusiano yako na Mungu. Amen. Huyu ndiye mwanangu niliyependezwa naye. Amen. Manake ananipendeza moyo wangu. Manake anafanya vile ambavyo ni vya kwangu. That is love. Amen. Sisi tunatakiwa kuwa kwenye mapenzi na Mungu, na mapenzi haya yamfanye Mungu aondoe wivu. Manake Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa manake ni kwamba anakiangalia kile cha kwake, namna ambavyo utaumia kuhusu unayempenda anapokuumiza, basi yako maumivu ambayo Mungu anayapata pale ambapo unakuwa umetoka kwenye lango la kusudi na la mapenzi yake. Amen. Mpenzi wako wa kwanza ni nani? Anatakiwa kuwa Mungu, sio huyo mume wala mke wala mchumba wala chochote. Na ndio maana ukiweka mapenzi makubwa juu ya kitu, Mungu anakiangalia kama Mungu mwingine. Anatoka kuwepo mara pale, anakuacha na hicho ambacho unakitazama, kwa sababu too much of love, kitakachozaliwa ni kuabudu. Amen. Umenielewa? Ukiwa na mapenzi makubwa mbele ya kitu, lazima uanze kukipa nafasi ya ukubwa kuliko wewe. And that's why utaumia kama unachokipenda kikikuumiza kuliko chochote. Amen. Haleluya. Kwa Mungu anataka utengeneze mapenzi ndani ya moyo wako. Haya mapenzi umpe yeye. Aombe Mungu, mimi nakupenda, sina chochote kinachokulingana, hakuna anayezidi jina lako, Manake wewe jina lako linashinda hata nililonalo mimi. Utawale hapa, uingie hapa. Kitakachomfanya Mungu akusikilize, ataangalia ndani ya moyo wako kuna upendo wa aina gani kuhusu yeye. Amen. Na mapenzi utakao kuwa nayo kwa Mungu sio kwa maneno, inaanzia moyoni. Ni ile hofu na utiifu na unyenyekevu utakao kuwa unatembea nao na umeujenga ndani yako, alafu unamlingana yeye. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa natazama, ukisoma Biblia, mapigo ambayo Mungu aliyatoa kwa watu ni kwa sababu walikengeuka, walienda kinyume na mapenzi yake. Una kipigo ambacho uko nacho ila haujakijua, ila unahisi ni kwamba kuna watesi wanakutesa, ila kinachokutesa unatakiwa kitazame. Hiki kina asilimia kama sio 80 basi ni 90, 10 ndo za wachawi. Umeua mapenzi ya Mungu basi. Amen. Kifungo namba 1 kinachokutesa wewe hapa, sisi hapa Tanzania, duniani, ni tuliondoa mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wetu, tukapanda mapenzi mengine. Tuko tunahangaika, tunapambana, but Mungu alipoachilia fimbo akuchagua, alichapa yule mtu ambaye aliacha mapenzi yake. Amen. Haleluya. Wakasema sitoshindana na mwanadamu kwa sababu kila siku kila saa ndani yake anawaza mabaya. Manake kuwaza mabaya tayari umeondoa upendo wa Mungu ambaye anataka usikie kutoka ndani yako. Amen. Haleluya. Unaomba sana, unaomba kweli kweli, but chunguza ndani ya maombi yako, nini kinatoka kwenye maombi kinachokwenda kwa Mungu kumgusa? Kama kinachokwenda sio upendo, manake kila kitu chako kimekufa. Amen. Mahusiano. Naposema mahusiano ni mapenzi, mapenzi, mapenzi kati ya Mungu na wewe. Anasema katika amri zote ambazo utakuwa nazo, iko amri moja kubwa kuliko amri zote ambayo inasema ni upendo. Amen. Maanake utakapopenda hautotenda kwa hiana, hautatenda kwa roho ya uovu, utatenda kwa upendo. Amen. Amri zote ambazo uko nazo, Yesu akaambiwa nifanye nini nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia sikiliza, usizini, usiibe, mheshimu baba yako na mama. Akasema vyote navitenda. Akasema naviona, kwa sababu ni sheria unaisikia. But sheria ili kamilishwe ya Mungu inahitaji kutoka ndani ya upendo. Amen. Itengenezwe kwa upendo, iende siwe sheria kwa Mungu, iwe ni kusudi na mapenzi. Si kama naeleweka? Nisema nitafundisha taratibu ili unielewe. Ukitoka hapo sahau risasi na mabomu. Amen. Maana kuna mtu mwingine jana ameniambia, Apostle, mimi sitoki mpaka sasa hivi. Nasema utakufa, toka. Naogopa. Amen. Haleluya. Akamwambia sasa sikiliza, ili ukarithi ufalme wa mbinguni, nenda kauze vyote ulivyo navyo, wape ambao hawana. Alikosa upendo. Aliweza kushinda sheria, lakini alikosa upendo. Amen. Upendo Mungu anataka tumpe. Tutakapompa huu upendo Mungu, tunazalisha huduma ambayo itakuwa kila siku inaongezeka, inakuwa kutoka kwa Mungu. Mungu atakuwa anasimama na kupigania, ahadi zake zitakuwa zinatimizwa. Haleluya. Kuna wakati mwingine hautoomba sana ili umuone Mungu, utahitaji kutenda ili umuone Mungu. Amen. Haleluya. Wangapi tunampenda Mungu hapa? Na amina, mbarikiwe sana na umpende sana, kwa sababu hiyo ndo ufunguo ambao usipoupata, amen, hakuna kitakachozaliwa wala kitakachotendeka. Sasa kwa sababu ya kukengeuka, kwa sababu ya kuwa katika shida na maovu ambayo Mungu anayaona kwetu sisi, kuna jambo moja ambalo Mungu analitenda ambalo leo nataka ulisikie na ulipokee kwa moyo wako wote. Amen. Mahusiano yanapokufa, amen, mahusiano yanapokufa, Mungu anachokifanya, anaanza kuleta njia za kukurudisha kwake. Haleluya. Mahusiano yanapokuwa yamekufa ya kati ya wewe na Mungu, Mungu anatazama nini kifanyike ili alete tena ule upendo kati yenu wawili. Amen. Sasa njia atakayoitumia haitowahi kuwa njema kwako, itakuwa mateso kwako, kwa sababu ni njia ambayo inataka utoke kwenye uovu. Uovu ndio utakao kuwa unatembea, unapambana na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu analeta kwako. Amen. Alafu baada ya hapo kuna mawili, kushinda ama kuto kushinda. Lakini ukitambua na kuelewa kwamba hiki kinachonitokea sasa sio kwa kupenda mimi, bali ni kwa sababu ya uovu ambao umekuwa ndani yangu ambao unatakiwa kuondoka. Sasa unang'ang'ana kuwepo. And that's why niko mgonjwa. That's why sina pesa. That's why nimefungwa. That's why nateseka. That's why nimeachwa. Amen. Mahusiano ya Mungu yanatengenezwa kwa namna ya maumivu ili kuwa strong. Haleluya. Sikiliza, hauwezi kumjua Mungu kama moyo wako haujapimwa kwa kiwango cha maumivu ili kuzaa furaha ambayo itakufanya umshuhudie Mungu kwa ukubwa. Si kama nimeongea. Haleluya. Hauwezi ukasema nampenda Mungu wakati linapokuja jambo unakuwa mwepesi wa kulia na kusema Mungu wangu uko wapi, pasipo kujua kwamba Mungu atuletei haya mambo, bali ni maovu yanaleta haya mambo, na Mungu anaketi kuangalia namna gani utashinda uovu ili utoke. Haleluya. Haleluya. Maumivu ulio nayo leo, mapito ambayo yanapitia, mtu anayekupitisha, don't blame him or her. Usimlaumu, usimtazame kwa kumlaumu, ile nafasi yako ulipoteza. Amen. Ulipopoteza nafasi yako ukatoka ukaenda kusini badala ya magharibi, nao kila sehemu kuna kudai. Amen. Walipoanza kukataa, walikataa kwa sababu haupo katika nafasi yako. Hakuna kitakachokuwa kwenye nafasi kikadharaulika. Narudia, Yesu alipokuwa msalabani alikataliwa, sio kabla ya msalabani. So, haleluya. Alikataliwa akiwa msalabani. Dhambi zilipomwingia wakapata nafasi ya kumdhihaki, kumtemea mate. Why? Kwa sababu dhambi imeshaketi. But before haijawa vile, alikuwa hata kugusa haiwezekani. Mwanamke alimgusa Yesu pindo lake akiwa yuko huku, sio msalabani. Pale msalabani alikuwa anatimiza, kulikuwa kuna wimbi la uovu limesimama, analishughulikia kuisha. Wakati wa maovu ndipo kuna aibu. Haleluya. Umenielewa? Wakati unapokuwa ndani ya maovu ndipo kuna fedhea, ndipo kuna maovu, ndipo kuna kulia, ndipo kuna kusaga meno. Wakati wa maovu ndipo kuna kuhangaika, ndipo kuna kuomba na kukesha bila kupata majibu. Wakati wa maovu. Sababu maovu yanahitaji udili nayo yaondoke ili nuru ikujie. Amen. Haleluya. Mahusiano yanapoondoka, kuyarejesha ni kazi ambayo unahitaji kujua. Kanisa la leo limekufa kwa sababu hamna tena uamsho. Wokovu umekuwa sio wokovu tena ambao Mungu aliutaka tuwe nao. Leo uko hapa kuomba ujui. Amen. Kuomba ujui. Ukiomba tu ni maombi ya kukalili, sio Roho Mtakatifu anakuongoza. Uko hapa Biblia usomi. Leo nikitabiri, ukiondoka hapa omba Mungu akusaidie. Huo unabii utakavyousikia unavyokuambia ufanye, fanya. Kwa sababu sauti iliyokuja Haikuja kwa upole, ilikuja kwa ukali. Inataka watu turudi kwa Mungu. Amen. Sauti iliyokuja ilikuwa ni kali, inataka turudi kwa Mungu. Ni sauti ambayo yamkini Ibrahimu alisikia wakati wa Sodoma na Gomora. Ni sauti ambayo Nuhu alisikia wakati wa safina gharika, yamkini alisikia. Ni sauti ambayo Musa alisikia wakati wa Kora, alisikia kwa sababu walikuwa wametoka machoni, wameua mahusiano na Mungu. Amen. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kuangamia, wanaangamizwa. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. That's why leo unalia. Maarifa ambayo umeyakosa ni namna ya kujua ulipookoka, kwa nini uliokoka na kwa nini ulimpokea Yesu kwenye maisha yako na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haukuwahi kujua au kupata maarifa kutoka ndani ya neno linasema nini kwa habari ya wokovu wako. Alipopata maarifa Zakayo alisema, naona kimo changu ni kidogo, hakina uwezo wa kumlingana Mungu, nitakiongeza hiki kimo nipate kupanda mahali anapopaona yeye, ili aingie nyumbani mwangu. Si kama naongea hapa. Haleluya. Tu kabisa napanda mkuyu. Unajua mkuyu wa Zakayo unamaanisha nini? Don't pray pray tu. Utambue mkuyu ni nini? Kimo. Kimo cha kuweza kuona mara ambako uovu upo ili uweze kuondoa na Yesu aingie kwako. That is mkuyu. Haleluya. Haleluya. Alipoona, alipoweza, unajua iko hivi, shetani ameamua kukupiga akili usiamke na kutazama beyond na kutazama mara ambapo sio rahisi kupatazama. Amen. Ili uweze kutambua kwamba kwa namna hii sina mara pa kwenda baadaye. Kuna ukuta na ujenga kwa mikono yangu kwa namna hii. Haleluya. Haleluya. Vyote ambavyo unavisikia, vyote ambavyo unaviona ama umevishuhudia kwa macho yako this time, hata kwenye taifa letu, Mungu anasema Tanzania, tubuni na mrejee kwangu. Otherwise, asema tubuni Tanzania, rejea kwangu Tanzania. Msiporejea haraka, nitaleta gharika kuliko ya kwanza mlioisikia na kuiona. Halo, naongea na watu eh? Ninyi ni Watanzania hapa, si ndivyo? Nimesema nitaongea, sitaogopa. Na Mungu anatakiwa atulinde pamoja mimi na nyie, kwa sababu unabii ni mchungu na unaumiza ndani ya neno ambayo Mungu alinipa hili. Akasema Tanzania, rudini kwangu kwa sababu mmeniacha, mmeondoka, ampo na mimi. Kila mtu anatazama mafuta, anatazama maji, anatazama chumvi, anatazama vitambaa, amtazami tena Mungu. Amen. Mungu akasema nitaipiga nchi hii yenye watu wa namna hii, na au niliweka kwenye viti vyangu ili wawaongoze watu wangu ambao wameamua kupotosha na kuondoa uamsho na kuondoa wokovu kamilifu. Nitadili nao. Sio siku, sio nyingi sana. Amen. Ujumbe utaenda na sasa ndo kipindi ambacho Mungu anataka dili na watu. Dunia sasa hivi, kipindi cha leo ambacho tunaangalia, listen, Mungu anafanya mambo makubwa sana sana ambayo ukiyatafakari unasema wow. Amen. Lakini dunia ya leo imekuwa na watu wa ovyo ambao wameamua kukataa kazi za Roho Mtakatifu. Wameamua kukataa. Roho Mtakatifu anatenda kazi na anafanya kazi na anatuelekeza tufanye kazi, but watu tumekataa hizo kazi. Dhambi zote zitasamehewa, but dhambi moja ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitosamehewa, itakuja na machozi. Ndicho kinachotokea.
Haleluya. Haleluya. Kipindi cha nyuma mitume, manabii walikuwa wananyoka, ni wakali. Leo hakuna. Sasa tunapenda tule pamoja. Amen. Kipindi cha nyuma Mungu alikuwa anakuketisha sehemu, ni Elia anamwambia nenda pale utakula. Kipindi cha leo vyakula havionekani, kwa hiyo tunatafuta pamoja. Ah, hapana. Mungu amesema hapana, haikuwa hivyo. Ni kwa sababu tumeshindwa na kumlingana Mungu, tumetoka kwenye kumlingana Mungu, tunailingana dunia ambayo Mungu amesema kwamba kama utakuwa rafiki na dunia basi utakuwa ni adui wa Mungu. Amen. Haleluya. Amka leo, mwambie jirani yako amka leo. Mungu amekasirika. Mungu ana hasira. Haleluya. Kuna mambo yatatokea hatuwezi kuyazuia Tanzania. Amen. Kuna mambo tutayaona na tutayasikia Tanzania, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Arusha, tutayasikia na kwingineko huko. Kuna mambo tutayasikia Kenya, tutayasikia Uganda, tutayasikia Nigeria, tutayasikia huko South Africa, tutayasikia. Lakini tuache tuongee hapa hapa kwetu, ambayo Mungu atayaleta na hayana budi kuja. Mwambie mume wako, mwambie mke wako, rudi kwa Mungu haraka sana. Hapa juzi kati mwezi wa 9 wa 8 hapa, wengi walisema Yesu anarudi. Mlisikia? Wengi walisema Yesu anarudi. Si tarehe ngapi Yesu anarudi? Si kuna unyakuo. Wengi tulisema hapana, haiwezekani, tulipuzia. So, haihitaji kuwa na imani au usiwe na imani, but Yesu yupo. Na namna anavyokuja atakuja tu. Na kipindi akifika utamuona tu. Amen. Na nikisema kashaanza kuingia usinikatalie, kwa sababu yupo. Yupo. Na kazi anayofanya sasa hivi inatuumiza, kwa sababu tunastahili kulipwa tulichokipanda. Hey. Sema Mungu nisamehe. Yeye ambie Mungu nisamehe. Haleluya. Mahusiano yamekufa. Yamekufa. Hayapo pamoja na sisi. Hayapo pamoja na sisi. Mungu anasema, tufungue Biblia, Wafalme wa Kwanza. Yesu ulisema yaposhindwa nikuite, mimi leo nakuita nisikie. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Msiende. Tumefika wote. Anasema, nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Amen. Haleluya. Mahusiano yasipokuwepo, manake tunakuwa tunapunguza miaka ya nini? Ya kuishi. Na ndivyo kitafakari kibiblia utaona kuanzia Adam mpaka Ibrahimu. Amen. Mpaka Isaka, mpaka Yakobo, mpaka Daudi, utagundua miaka ilikuwa inashuka.
Kiwango cha miaka ambayo tuliwekewa na Mungu kinalika, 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 kinakwenda, kinalika, kinapungua, kwa sababu dhambi inaondoa uhalali wa kuishi. Kama alivyosema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kinacholetwa na mauti ni dhambi. Amen. Haleluya. Mungu anapowaka, hasira ya Mungu inapowaka, haimtafuti mzee wala kijana, inamtafuta mwenye dhambi ili muangamize. Amen. Na akishapotea amepotea, hakuna nafasi ya kurudi. Ambe Sulemani, ukitenda, ukienenda vile ambavyo baba yako alikwenda, miaka yako itahesabika. Leo nataka mbe Mungu miaka yetu ihesabike tena. Mbe Mungu turehemu, tusamee Tanzania, turehemu, tusamee Dar es Salaam, tusamee kabila langu, miaka yetu iongezeke na ianze kuhesabika. Haleluya. Kila ambacho Mungu alikiweka juu yako kisipoonekana, manake ni uovu umepanda uko juu yako, unakula, unatafuna. Haleluya, haleluya. Kama usipokwenda, manake kama usipodumu katika mahusiano, kama usipodumu katika mapenzi yake Mungu na wewe, msipodumu pamoja, kuna kitu kinapigika. Ushawahi kumpenda mtu afu ukamchoka? Hata perfume unayoipuliza inanuka. Ha? Si ndivyo? Ushawahi kumpenda mtu ulikuwa unamuona na pua nzuri, siku na mchoka unaona pua sio kasuku, yani imekaa namna ambavyo ukiangalia kama kuna kishetani kimeingia. Umeelewa eh? Si umeelewa eh? Na akipita utaki umuoneshe, utamani uteme, lakini si umeelewa eh? Vyote watu mtu anayemuua mwenzake ni amekosa upendo kwa huyo mtu. Huwezi ukamua mtu unayempenda, si ndivyo? Yaani ndivyo ilivyo. Hata kutoka mbinguni anasema Baba yetu uliye, jina lako lifanye nini? Aha. Ufalme uje kwa kina nani? Kwa sisi hapa, kwa Tanzania hii, kwa kanisa la Mungu, kwa waimbaji, kwa kina baba na kwa kina mama, si ndivyo? Ufalme ufanye nini? Alafu mapenzi ya Mungu afanye nini? Kwa kina nani? Kwetu sisi. Kwamba vilivyo vyote vya mbinguni vije kwetu vitimizwe. Hesabu ya Mungu itimizwe. Hazina ya Mungu ifunguke tupate. Utajiri utujie. Tupate, manake mapenzi ya Mungu ni furaha. Hataki tuhangaike tuteseke. Why? Ni mapenzi yake. But dhambi, uovu haitaki. Amen. Dhambi, uovu havitaki. Tuendane na mapenzi ya Mungu. Anaendelea anasema utupe. Hii kitu utupe nini? Riziki yetu. Sikiliza. Kwa maana yake ni kwamba ni must Mungu atufanye nini? Sasa kwa nini hatuna? Haleluya. Nani anisomee vizuri? Fungua Mathayo 6 hapo. 6 kuanzia nadhani 9. Haraka haraka haraka, mtu anisomee haraka haraka haraka. Baraka uko wapi? Hajafika. Mathayo.
Mathayo 6,
Kuanzia 9 hapo tuangalie inasemaje.
Mathayo 6 kuanzia 9, neno la Mungu linasema. Amen. Inasema hivi: basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi, ninyi mnaompenda Mungu, ninyi wenye mahusiano mazuri na Mungu, ninyi ambao Mungu anawathamini, anawatambua kama wanawake, asema basi ninyi wajoli wa Mungu, watakatifu wa Bwana, basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, manake tunayo nafasi ya kusema ni baba yetu. Amen. Umeelewa eh? Nani mwenye baba ambaye baba hatompa? No. Hayupo, labda kama baba Karogwa.
Na mama mkwe. Kama baba hajalogwa na bibi, nakwambia baba lazima afanye kazi yake. Na kazi ya baba ni kuhakikisha mtoto amekula, si ndivyo? Uongo? Si ndivyo? Sasa baba yetu uliye mbinguni, kumbe yuko mbinguni. Na tumekuja kwako Baba wa mbinguni, ambaye akituangalia sema, watu wananiomba na wana haki ya kuomba. Sio watu wenye mawawa, sio watu ambao wamepotea. Hawana roho ya Yona wala Yuda, hawana roho ya Yezebeli, wamesimama, ni watu wangu ambao nawatambua. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe,
Jina lako litukuzwe.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu.
Hapo hapo. Uishie hapo hapo. Haleluya. Utupe leo riziki yetu. Kaa chini. Amen. Let me tell you. Linapo kwa hesabu ya Kiafrika, yamkini ya kidunia sijui, lakini kwa sisi huku kwetu hesabu tunaianzia saa 6 kamili usiku, siku inaanza, si ndivyo? Alafu saa 5:59 siku imeisha, si ndivyo? Sasa sikiliza, inapofika saa 6 usiku siku inaanza, ikafika mpaka saa 5:59 haujaona tendo lolote la Mungu likifanyika kwako, rudi magotini, mwambie Mungu, where I am. Where am I? Muulize Mungu. Halo? Mbona mmeniangalia kwa mnanitisha? Eh? Nafanyaje? Punguza kidogo. Yanaingia? Haleluya. Iko hivi. Ikifika huo muda, manake siku nzima ikaisha, alafu hiyo siku inapita, ni nenda rudi, nenda rudi, ilivyo saa 6 ilivyoanza na ndivyo ilivyofika, unafanana vile vile, umekufa kiroho. Halo, umenielewa? Kiroho umekufa. Ukimsoma Yesu vizuri aliye hai kuanzia Mathayo mpaka Yohana, utagundua muda wote alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuwepo katika uwepo wa Mungu ili Mungu asiache kutenda ndani ya saa yoyote alionayo. Akihudumia watu anatoka na wacha enda mlimani kuomba, asipoteza alichonacho, ili Mungu akiona endelee kupanda mbegu. Haleluya. Unapoamka asubuhi, unaamka na kisimu chako. Ha? Unaamka na kisimu chako, unaangalia, unaenda kwenye TikTok kidogo, unafungua Instagram, unafungua WhatsApp pale, unasema hey, ngoja niwahi niende kwenye shughuli. Unakwenda kwenye shughuli. Wakati kuanzia saa 6 mpaka asubuhi ulikuwa unapiga mikoromo tu mizuri tu, unakoromo utafikiri umerogwa, yani hivyo. Haleluya. Unaenda, unatoka pale kwa anzia saa 6 usiku mpaka asubuhi, weka kukoroma. Amen. Saa 12 na mpaka na nusu weka TikTok plus WhatsApp plus nini Instagram. Saa 12 na nusu mpaka jioni weka shughuli binafsi. Amen. Alafu baada ya hapo njoo mdanganye Mungu saa 4, mwambie Mungu asante na shukuru na lala. Amen. Alafu uje uniambie ni lini utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Nimemshuhudia Musa, Elia, Elisha, nimemshuhudia Yesu, nimemuona katika neno, nikasema no, sisi ili tumpate Mungu lazima tusacrifice maisha yetu ulionayo, tuondoe utu uliokufa, tuweke utu ulio hai ambao utazalisha chembe chembe za maombi za kumcha Mungu bila kuacha. Amen. Haleluya. Ili baada ya hapo Mungu isipite siku hajatenda. Usiache siku ipite bila kutenda muujiza. Aliyeimba alikuwa anajua. Alianza siku, si saa, si wiki, si mwaka, si miezi. Aliimba vyote. Anajua kabisa kila siku iwe na baraka yake, kila saa na baraka yake, kila sekunde na baraka yake. Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yangu ili niendelee kuwepo machoni pake pasipo kuchoka.
Niko na watu hapa. Haleluya. Hauchoki kulia. Eh? Kama ukienda vizuri katika njia ambazo baba yako alikwenda, sikiliza, tazame baba yako, amkini hayupo au yupo, anza kumtafakari. Mizimu ilikuwa imejaa. Leo ndio maana una kazi ya kubomoa na kuvunja na kuteketeza, sababu baba yako Mungu akimtazama anaanza kutengeneza taifa lako wewe hapa, manake baba yako si mtambui. Amen. Haleluya. Ndio maana hata leo wazazi hapa tulioko hapa, wazazi tuanze kuomba na kurudi kwa Mungu, tutengeneze maisha ya kiroho kwa watoto wetu, sio makatuni, sio ma WhatsApp. Mtoto ana miaka 6, 7, 8, 9, 10 anamjua Zuena, yaani vitu vya ajabu. Anaimba wimbo wa Zuena, anaimba Kasongo hii, anaimba, yani anaimba mpaka anaimaliza. Haleluya. Mtoto anaimba. Mungu amesema kama ukienenda katika hizi ndio, ukienenda kama alivyokwenda baba yako. Mzazi, weka mahusiano mazuri na Mungu ili utengeneze mahusiano kwa mtoto na Mungu pia. Sema amina. Sema amina kwa nguvu. Mepoa. Message nzito. Haleluya. Tutakufundisha kuvunja mizimu, tutakufundisha kubomoa madhabahu. But trust me, mtu wa kwanza kubomoa ni wewe. Haleluya. Tutakutabiria adui yako ni shangazi yako, lakini adui namba moja ni wewe. Tutasema kwenu ni masikini, lakini maskini wa kwanza ni wewe. Unasema ninaye Yesu ambaye Yesu ni tajiri afu unamwaibisha wakati hayuko hivyo. Unayeamini kwamba Yesu anaponya lakini ugonjwa umegoma kutoka, sio kwa sababu Yesu hataki atoe, ni kwa ujinga ulio nao. Hello. Sio inasema hapa. Message ninazopokea zina ngumu na ni kali sana. Mungu anasema turudi haraka sana. Turudi haraka sana. Na tusiporudi ataturudisha yeye. Sasa Mungu anapotaka kuturudisha yeye, anaturudisha kwa fimbo. Amen. Ni kwa fimbo. Ni kwa nini? Ni kwa fimbo. Kama alitutawanya na adui wakaja kwenye maisha yetu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 yote kuanzia 1 mpaka mwisho, ukisoma 1 mpaka 14 inaongea habari za baraka. Utabarikiwa ingiapo na utokapo, watabarikiwa si nini mjini, si na amevitaja vitu vingi sana. Hasuya utokopa si utakopesha. Ametaja vitu vingi sana. But see now, kuanzia 15 mpaka 50 na kitu hapo ni vice versa ya baraka. Ni ndefu sana, hatuwezi kusoma tukamaliza. Ni vice versa ya baraka. Tutasoma kidogo tuziangalie. Mungu anasema nini? Ahadi za Mungu kwa nini hazitimizwi? Utakuwa kichwa na sio mkia. Lakini angalia nini maana ya kuwa mkia? Maanake kila kitu chako kiko nyuma. Adui ameingia, ametafuna nafasi yako, ametafuna kila kitu chako. Maanake wewe ni mkia. Wewe ni mkia. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa na maongezi na mtu mmoja. Anaambia, Apostle, nataka kujua kuomba. Amen. Nataka kujua kuomba. Unisikize kwa makini sana hapa. Nataka kujua kuomba. Nataka niwe na Mungu. Angalau nifike kiwango cha unavyoomba wewe. Amen. Nikamuuliza swali, wewe ndani yako kitu gani ni starehe ya kwanza unayosikia ndani yako? Amen. Akaambia mimi napenda kusikiliza mziki. Yaani mimi mziki wote mzuri na usikiliza. Mziki wote mzuri na usikiliza na upenda. Au sawa. Nikamwambia sasa, njia ya kwanza ambayo naweza nikakufundisha sasa, tafuta starehe nyingine inayomvuta Mungu iwe namba moja. Ingie kwako ilete chachu. Amen.
Haleluya. Sumaku haivuti unyasi, inavuta chuma chenzake. Tuko pamoja? Tunaelewana? Mungu avuti mzimu, anavuta mtu mwenye umungu ndani yake. Wanakuwa hivi. Oh, siku hizi siwezi kuomba, Mungu kashaondoka kwako. Nikifungua Biblia napata ugumu, Mungu hayuko kwako. Umeelewana eh? Tusibembelezane wala kutaniana hapa. Kama uko hapa unasoma Biblia kwa shida, Mungu hayupo kwako, hayupo. Ndio maana kuna shida kati ya cha kwake na wewe, vinapatana, ni shida. Kwa kuna nguvu imekuwepo kwako ambayo imeua mahusiano na Mungu. And that's why. Kwa hiyo sikiliza, kama una uwezo wa kuingia mtandaoni asubuhi mpaka jioni, umekuwepo huko busy, Mungu hayuko kwako. Umesikia eh? Umenielewa? Kama unaweza kusikiliza nyimbo za dunia na you are happy with them, yani uko happy, uko yani unasikia raha, unaziishi, unazipenda, unazicheza raha. Lakini ukiweka ametenda yaliyo makuu, amefanya, kama vingi hivi, umekufa. Haleluya. Umefanya nini? Wewe ni marehemu ila hujaoza, umekufa. Haleluya. Kama ukifungua TV yako asubuhi mpaka jioni sinema zetu, oho, ukishatoka sinema kati ukaona movie havieleweki, ukaona naenda Wasafi TV angalau nicheze kidogo, nirukeruke. Na kuna mtu kabisa unakuta kabisa dunia imekuwa ndo rafiki. Let me tell you, hautoviona sasa hivi, ila baadaye vyote vitakuibukia ambavyo unapanda kwenye nafsi yako. Oh, man of God, kila nikiota na sahau ndoto, vilivyoingia ndani yako vimeondoa nafasi ya Mungu kwenye nafsi ili kuleta kumbukumbu. Umeelewa eh? Yaani mimi kila kinani, wewe sikiliza, eti wewe ni mwana maombi alafu unasahau ndoto. Eti wewe hapana. Kuna kitu umekisajili katika nafsi yako na kwenye kumbukumbu zako. Aidha ni madeni unayodaiwa ama vitu vingine ambavyo ndio vinaleta shida. Mbona usahau madeni ambayo unadaiwa, lakini unasahau ndoto uliyokula chakula usiku ndani ya masaa matatu tu? Na wengine akiamka alikuwa anaota pale pale, akatuka pale pale, muulize sema sikumbuki. Huyo ndo kabisa ana madeni mengi. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema nini? Mungu alikwambia nini? Wanaambia watu, Mungu alisema nini kwenye kuanza kwako? Amen. Uwe makini ulipokuwa unataka kuingia kwenye ndoa, Mungu alisema nini kwenye kuanza kwako? Amen. Yamkini alisema, mwanangu, nimekupa huyu mume umtii. Ndio usipotii ndoa yako itavunjika. Ila kwa sababu hukusikiaga. Mwanangu, nimekupa huyu mke umpende, na usipompenda haya yatatokea. Mungu alisema nini? Amen. Ulipoanzisha biashara yako alikwambia, mwanangu, sijawahi kuingia mikopo. Umenielewa? Leo unachokipitia, wachungaji washaomba, wewe unapiga mpaka mabomu. Yenye ukiona natuma makombora, natuma mpaka sasa, mchungaji unatoa wapi? Makombora yashatuma kutoka Roho Mungu, Mungu shusha makombora tumpige mchawi. Kumbe Mungu alisema mahusiano yakikosekana hata sauti hutosikia, bali utaanza kusikia dunia inasema nini. Kwa hiyo nikamwambia, haribu hiyo starehe ulionayo. Kama hiyo starehe ya kusikiza wimbo, nyimbo nzuri, basi weka nyimbo hizo ambazo zinamleta Mungu. Lakini pia wewe pia usisikilize tu, anza kuziishi. Amen. Haleluya. Hii mfano tuimbe, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaona kaimbo kamekaa vizuri eh?
Lakini mpaka uwe na mahusiano na Mungu ndio usikie utamu wake. Umeelewa? Nakwambia. Lakini ukiwa na mahusiano na hii dunia, umeelewa? Ukisikia zu zu chu, yaani kuna namna unasikia. Usimeelewa? Yaani kuna raha yake, kuna furaha. Yaani wewe uone kabisa kwamba tunaangamizwa kweli. Mtu anaimba wimbo anasema zombi, si zombi, si ni nini zombi. Sijui umeelewa? Na wewe uko si nini, si umefanya fanya hivi, si eh? Unacheza zombi, umeelewa? Yaani uko pale zombi, unacheza zombi. Sasa utaota ndoto ukumbuke kweli. Mpaka tuwe zombi tayari. Uongo? Eh? Kwa nini Mungu asikasirike? Unakuta oh, si afanya fanya, si. Alafu wimbo ni mipasho mitupu. Yaani hapo alafu sasa akute mdada hapo kashavaa kina kidera chake na mtandio anaenda hivi anainama anainuka, si au sinaona mambo yako huku tarabu imo mpaka wapi, iko wapi? Iko wapi? Kakija ka wimbo fulani kanapasha habari. Na rafiki yake pale aliyefanya kitu yuko pale. Hey. Anatoka mpaka naona kabisa kama vimekimbia. Anafurahi kwamba mwenzangu leo kimemkuta. Haleluya. Twende taratibu. Twende. Unaona ukiimbaga ukazama kuna kitu kinakuja. Umeelewa? Yaani unaimba wimbo ulisema japo shindwa nikuite, mimi leo hakuita. Unasikia kabisa kumbe ni japo shindwa nimuite Mungu. Unaanza kuzama, machozi yanatoka bila kuyaita. Unasikia kutetemeka mpaka unasikia kupiga magoti. Ardhi unailamba bila kujua. Kuna roho inaingia. Sasa twende. Sasa sina napita huku, pita huku. Usimeelewa? Tumerogwa. Tumerogwa sisi. Sijui umeelewa? Sasa unapita enda wapi? Na unacheza kabisa. Yaani ukuta mtu yuko busy. Na one of the thing ambayo shetani ameweza kuwa na nguvu ni kupanda hii mbegu ya kukupa uhalali wa mawazo ya kuona kila kitu ni sawa. But sio sawa. Tunaua mahusiano na Mungu. Tunaenda, jana ilikuwa ni Jumamosi, watu tumeshinda disco. Watu wameenda disco kule, watu wamecheza, watu wamefanyaje. Asubuhi yuko amechoka, kumbuki ibada. Alafu mtoto saa 6 ikichanganya, mtumishi uko wapi? Mtumishi mwanangu amebadilika ghafla. Mpaka Mungu anasema, watumishi wangu mbona mnawatesa? Mbona mnahangaisha watumishi wangu ambao usiku na mchana wanaomba, wanaomboleza kwa ajili ya taifa, wanaomboleza kwa ajili ya nyinyi watu. Mbona mnawatesa? Unakuja hapa unaomba, unaombewa, vitu havitokei. Unasema hapa hamna nguvu, nenda kanisa jingine. You are stupid. Ni mpumbavu uliyopitiliza. Sio tu siro. Amen. Unazunguka kanisa unalimaliza. Keju umeenda, umeona makanisa kiroho ni bure, umerudi Roman. Nani alikutoa? Haleluya. Moja ya sauti ninayoisikia jana asubuhi ni sauti ambayo inaambia nitaua watumishi kama msiposimama kwenye zamu yenu. Hasa unaanza kuwaza viumbe ambavyo naviongoza hivi ndio vinatuzamisha rohoni. Unamwombea hapa mtu hapa hapa, wengine tunakuja kutoa sadaka hapa, tumetoa kwenye ngono, tumetoa kule.
Amejiuza kule 500 500 kapata 10,000 hapa, anatoa buku fungu la 10. Unasema na usipokuwa na macho ambia Mungu akubariki na akujaze ufanikiwe. Mungu anasema how? Kivipi? Aren't we stupid? Sisi wapumbavu kiasi hicho. Ni wapumbavu kweli. Haleluya. Na tunataka tuende makanisa tuhubiriwe tufurahi. Tuende makanisani tuambiwe pokea baraka, pokea magari na pokea. Lakini Mungu akiangalia anaona mikono iliyomwaga damu ni mingi, inanuka. Fedhea, ufedhuli. Halo. Haleluya. Kuna Mungu amenifunulia mtumishi mmoja mpaka nimelia. Nimelia sana. Moyoni mwangu nimesikia kuumia. Afu nikasema Mungu lisinikute hili. Siko tayari. No. Ndani ya Tanzania hii. Amen. Ndani ya nini? Roho Mtakatifu anapokuwepo atakusaidia kuelewa ambacho nakufundisha. Sio rahisi kunielewa. Apostle umekuwa mkali, sio mimi. Message nilipokea ngumu kuliko ninachowaambia. Alafu Mungu ato angalia chochote, ataangalia mtu wake mmoja. Nilichokiogopa ni kwamba hata alipokwenda Sodoma na Gomora aliulizwa, wakiwepo 10 sitoua, akiwepo moja sitoua. Lakini nashangaa aliua. Lutu hakuwa na dhambi zile. Hello. Nasema Mungu, why sasa? Mbona sasa? Mbona uliangamiza Sodoma na Gomora? Mungu ananiambia hivi, dhambi ikilia sana, hata mwenye haki ni mdhambi. Haleluya. Kama kanisa litakosa neno, kama kanisa litakosa mafunuo ya Mungu, kama kanisa litategemea vitambaa, litategemea mafuta, litategemea nini vingine? Maji, chumvi, udongo. Haleluya. Nakupa miaka 3 ndani ya Tanzania. Amen. Ni ngapi? Tutashangazwa, tutalia, tutaumia. Sijasema visitumike, nisema kama vitategemewa. Kama nyumbani kwako uko bize na mafuta, ushapaka kuta misalaba ziko kwenye pembe, chwa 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 chwa, chumvi ushamwaga, utafikiri yani wewe na chuma uleta hamna tofauti. Nyumba chumvi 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 chumvi. Angalia, kuwa na stika ya mtumishi wa Mungu is not a problem. Amen. Lakini haizuii. Hello. Mimi nikipiga picha yangu hapa, nikatengeneza vistika viwili tatu vinne nikakupa, usifurahi, nimekuua. Amen. Inawezekana kikawa na msaada hicho kistika, lakini kinatumika kivipi? Hello. Kinafanya nini? Kinatumika kivipi kile kistika? Unakiweka tu pale mlangoni, eti kwa sababu ni sura ya baba yangu wa kiroho iko pale, ndio baraka zitamiminika. Are you sure? Are you sure? Amen. Emtengeneza njia zako vizuri na Mungu uone kama utaona baraka za Mungu. Haleluya. Hey, simama omba, kesha ukiomba. Mwambie usingizi, nyamaza kimya, uone kama Mungu hatonyanyuka. Haleluya. Ewe waambie hao. Ambia hiyo saa inayokutesa. Potelea mbali. Mimi niko na Yesu. Hapa tutakuwa pamoja. Haleluya. Hey.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Naanza kuwaza mimi niko wapi? Nimeitwa kwa jina la nani sasa? Mungu akusaidie leo. Afanye nini? Akusaidie leo uelewe ambacho nakufundisha. Amen. Inua mikono yako, sema nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Yesu nataka ama nawe, nawe, nataka kusema ama wewe. Imba tena, nataka na nawe, awe ama we, ewe, nataka kusema na ewe. Sema nataka tena. Nataka kusema na wewe Yesu we. Na wewe. Nataka kusema nawe. Na wewe Yesu. Haleluya. Ndani yako sikiliza kinachoongea ni nini sasa hivi. Nini kinaongea ndani yako? Kisikilize. Unakisikia? Hello? Kuna kitu kinaongea ndani yako. Unasikia? Kinaongea nini? Si unasikia mwenyewe? Then inua hicho kitu. Amen. Kama unasikia kuumia na kuugua ndani yako sasa hivi, umeguswa. Roho wa Mungu anataka sasa afanye mambo juu yako. Lakini kama uko hapa na you are just there, hey, kuna kipengele cha kufanyika. Cha kufanyika. Haleluya. Haleluya. Yes. Unamtambuaje Yesu? Mbinguni kuna kiti. Naomba viti viwili. Nisaidie hivi hapa. Nikuoneshe mfano hapa. Nataka ukienda nyumbani leo uende na Bwana. Nataka nikuone. Mbinguni kuna viti viwili. Ndani ya viti vile viwili vilivyoko, mnaniona huko? Mkishindwa inua shingo. Kuna kiti kimoja kinaitwa neema. Amen. Na kuna kiti kinaitwa rehema. Viko mbinguni. Hivi viti haviko kila mahala mbinguni, but viko ndani ya mahakama ya mbingu. Amen. Mahali ambapo Mungu anaketi na mbele yake kuna kitabu. Amen. Kuna kitabu kimeandikwa Baraka, kimeandikwa Paul, kimeandikwa Blandina, kimeandikwa Jasmine, kimeandikwa Edina, kimeandikwa Cecilia. Kiko kimeandika pale. Ni kitabu. Amen. Ambacho hiki kitabu huwa kinafunuliwa kila saa, kila wakati kukuangalia wewe, ili kiti cha neema kianze kushughulika. Amen. Uko unanielewa? Unanielewa? Neema iko hapa. Mungu anaachilia hukumu zake kupitia kilichoandikwa kwenye kitabu kuhusu wewe. Kila siku kuna maandishi lazima yaandikwe kuhusu Baraka. Anapoamka, anapowaza, anapotembea, anapoinuka, anapotazama, anapohisi, kitu kinaandika. Amen. Then kinaanza kile kitabu kuongea kwa habari ya Baraka. Then kinauliza neema, Baraka ana deserve kupata anachokitaka. Neema inamwambia nishampa uhai na pumzi, ila hichi hastahili kupata kwa sababu Hayupo pamoja. Si kama nimeongea na mtu hapa. Uko na mimi? Haleluya. Usiridhike na neema ya uhai na pumzi peke yake. Kila mtu anavyo. Amen. But ili uridhike machoni pa Mungu, neema ishughulike inavyotakiwa kupitia rehema za Mungu. Naongea na mtu. Amen. Kwa nenda mbele za mwambie Mungu, ndani ya mahakama yako, ndani ya mahakama yako Denisa naongea nini? Ndani ya mahakama yako roho yangu inasema nini? Ndani ya mahakama yako mikono yangu inasema nini? Ndani ya mahakama yako hatua zangu zinasema nini? Ili Baba unaponihukumu pawepo na hukumu za haki na sio tena maangamizo. Haleluya. Haleluya. Rehema, hukumu, mahakama ilipotazama Hezekia ikaona huyu anastahili kufa, maanake hana nafasi wala miaka ya kuishi tena. Why? Hayuko sawa. But neema zikasema no, bado kuna vitu tuliviona kwa Hezekia alivifanya na tunamjua baba yake Daudi. Halo? Kwa nini tusimpe tena nafasi ya kutenda? Yamkini anaweza karudi akafanya. Neema inakuja inasema hivyo. Then rehema inaleta taarifa kwamba nao nimefuta ile ambacho niliandika, nimefuta malango ya adhabu, nimefuta, nimekupa miaka mingine ya kuishi ili usimame. Nani amenielewa? Haleluya. Mungu anasema tuombe rehema na toba hiki kipindi. We are not okay spiritually and physically. Hatuko sawa. Amen. Mungu anasema hatonyamaza na hayuko tayari kunyamaza. Mungu anasema atafanya, na yote aliyemtafuta kwenye vipindi vyote vya furaha na shida atampa furaha zaidi. Amen. Haleluya. Uko na mimi? Uko unanielewa? Unanisikiliza vizuri? Nenda mahakama ya mbingu iulize, una sifa gani za kwangu? Kuanzia mwaka huu unaanza mpaka leo, una sifa gani za kwangu? Mahakama si ndo kuna kesi ambazo zinasubiri hukumu, sio gereza. Sijakwambia gerezani, kwa gerezani kuache, kuna mambo mengine. But kumbukumbu zangu kiroho zinasema nini, ambazo nikimlilia Mungu kwamba Mungu tulinde mimi na familia yangu, nastahili kulindwa kwa mkono wa Bwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa? Siku moja alikuja binti mmoja. Amen. Alikuja binti mmoja, nikakaa naye hapa hapa. Haikuwa siku ya kuona mtu, lakini alinipigia nikawa na ratiba ya kuja kanisani. Simjui, anijui. Akaniambia nimepewa si namba yako na mtu, nataka kutoa mzigo. Amen. Akaja, nikamwambia njoo, na analia. Of course sasa mara nyingi kama sina ratiba ya kuona mtu nakuwa nataka nifanye vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo naweza nikaukatalia pia. Nilikuwa nataka kukataa. Mungu akaniambia kwa sababu akipotea nitakudai. Amen. Na nakupa hii imefanya. Manake kila ambacho ilikuwa ni mzigo, alipoanza kusikia ni mateso, vikaanza kushiriki hivi vitu. Rehema zinataka kukimbia kuja kwa yule binti, kukaa, kusafisha, kutengua ili neema ya mke ianze kufanya kazi. Amen. Lakini bado kuna shida. Lakini yuko mtu mmoja ambaye alishavuka viwango, ameketi kwenye rehema na neema ambayo anatakiwa kushike mkono ili akupeleke sehemu, akamwambia Mungu namleta huyo hapa, we are done. Amen. Sasa anaanza kulia, roho inahangaika. Akaniambia akipotea nitakudai.
Mungu akaniambia ana siku 3 tu za kuishi. Amen. Nilikaogopa, nikamwambia basi njoo kanisani, nikamwelekeza akaja. Amefika pale, kakaa pale, kaanza kumsikiliza. Amen. Unisikiza kwa makini. Akaambia mtumishi wa Mungu, mimi unayeniona hapa nimesoma na degree. Amen. Sijawahi kupata kazi. Lakini kwenye kuzunguka kwangu nilikuja kupata mtoto mmoja, na huyu mtoto ndo akawa kama ndo sababu ya mimi kubadilisha maisha yangu, kwa sababu baba mtoto hakutaka na hakutaka. Nyumbani kwetu kuna namna tulipotea, kwa maisha akawa ni shida. Na mimi nikasema sitaki kurudi kijijini, nataka nikae hapa. Kwa baada ya hapo nikajingeji kwenye maisha ya kidunia, pombe, klabu, nini. Mwisho wa siku ikafika nikaanza kujiuza. Amen. Mama sema amina. Sema kwa nguvu. Aha, ndio vinaingia. Nikajiuza. Imefika hatua sasa nikawa natumika mara mbili. Ushanielewa? Si ndivyo eh? Nikawa natumika mara mbili. Sasa mara moja niliona kama ni ya mbili, nikaona kama ni nzuri kuliko ya kwanza. Akasema mimi kwa siku moja natembea na wanaume wasiozidi 10 na kuendelea, kwa sababu ni pesa. Amen. Na mimi sasa nikaanza kudadisi, nataka nijue kazi inalipaje sasa. Hiyo ni pesa ambazo ziko kule. Akanambia, man of God, mimi naweza nikaingiza mpaka laki kwa usiku mmoja. Sijai kuwa na shida na kodi. Amen. Wala avae nini. Na anaishi maisha ya gharama. Kwa sababu pia ile biashara ilikuwa akajibrand, akawa mtu mzito. Umeona eh? Kuza biashara yako kwa jina la Yesu. Mbona sema amina? Sema amina. Usikae chini biashara ikaa ndogo. Ukiingia kwenye biashara ya Mungu lakini ikue iende zaidi. Na yeye alijiona biashara yake inatakiwa ikue. Kwa sasa alitoka kwenye vya 2000, 1000, 5000 hivyo. Ni, yani ukikutana naye ni 20,000. Amen. Kiwango cha kupata kidogo ni 100,000 kwa usiku mmoja. Lakini ni anaweza kupata hela nyingi zaidi ya hiyo. Wakati anaongea, Mungu akaniambia, hichi unachokiona na kisema ndicho Hezekia alichokifanya mbele yangu. Alifungua moyo wake, akaongea kilicho ndani yake ili apate kupona. Haleluya. Kama uko hapa unaficha dhambi, huwezi na shida. Kama uko hapa hata kwenda mbele za Mungu, Baba nisamee, nimekutenda dhambi, nisamee Mungu Baba, nirehemu, nitakase kwa damu yako, nisamee. Amina. Mungu anasema, huyu vipi amekuvuta au? Haleluya. Akanambia nina siku kama ya 5 sasa najiona sio mimi. Naona kama sio mimi. I feel kama sipo. Nimewaza, nimewaza, nikamwambia rafiki yangu ndo ameniunganisha. Lakini sikumwambia haya ambayo nakwambia wewe. Nikasema unataka nini? Akasema mimi nataka kupona, sitaki tena hii kazi. Mungu aliniambia ana siku ngapi? Yeye anasema hataki. Sasa namwangalia dada anakufa, anafanyaje? Mwanao ana miaka mingapi? Ana miaka 7. Akasema huu. Nikasema sawa. Basi sikiliza.
Unahisi umemaliza, hauwezi ukafanya chochote. Akasema siwezi, kwa sababu mara ya mwisho ni wiki 2 zimepita, nilipokwenda kufanya hiki kitu nilipigwa na huyu mwanaume niliyekutana naye. Alinipiga baada ya kufanya naye, alinipiga. Amen. Alinipiga sio kawaida. Alafu alipomaliza kunipiga yule mtu mimi sijamuona alivyoishiria. Amen. Sasa nikaanza kuwaza, alipomaliza kufanya naye akampiga, afu jamaa akapotea. Sasa nani huyu? Msicheke. Nikawaza mengi mimi. Kama ulivyocheka mimi ndio nilicheka. Sasa nikawaza, sasa hii ni nini? Hapa Mungu umecheza hii kamari gani? Sio MBT wala sio Sport Pesa hii. Amen. Nikasema sitaki kuchunguza ambavyo vichunguziki. Mungu ushaandaa njia. Mimi nikasema labda alijiweka kwenye kagiza. Sitaki kwenda mbali kuwaza mengi. Amen. Basi nikamwambia sasa tuombe. Amen. Tuombe. Lakini mimi nakuombea Mungu atimize mapenzi yake juu yako. Ila Mungu amekasirika sana juu yako kwa sababu alishakukanya sio moja sio mbili, na ulishakuambiwa na mtu ambaye yeye naye anajiuza, alikwambia mbona wewe ufanani na sisi? Kwa nini unajiuza? Yaani maraya anamwambia maraya mwenzake, wewe ufanani. Huoni kama Mungu anakupenda? Amen. So nikamwombea, tukamaliza kuomba, akasema naomba niokoke, akaokoka. Akanambia kuanzia leo nina amani. Nikamwambia basi usiondoke kwanza, kaa hapa hapa kwanza, nisikilize Mungu anasema nini. Mungu akaniambia aende kwenye chumba cha utakaso, apige magoti aombe. Amen. Alipoingia kule juu, mimi nishangaa mtu analia. Alilia yule dada, alilia, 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 aombi tena sasa. Alilia, akalia, akalia, akalia. Nikasema kwa nini analia? Mungu akanambia nimekubali machozi yake na nimefuta kufa kwake, ataishi. Amen. Ni nini? Ni rehema na neema. Kwa tunapoingia sasa hivi kwenda kuomba toba na rehema, umlilie Bwana. Amen. Afumwambie Mungu, inawezekana nimepunguka kweli, but ninaomba kwenye ile mahakama yako, kwenye kiti chako cha rehema na neema, Mungu nisikie kutoka vilindini pa ardhi mpaka moyoni, mpaka moyo wa dunia. Mungu kila mara pasikike kwamba leo ninatubu. Amen. Hivi viti vinafanya kazi kule mbinguni kwa ajili yako. Baada ya hapo Mungu atasikia maombi yako mengine. Sema amin. Sema amina. Sasa dunia ilivyo, nyie watu mkishamalizaga udada sasa kumuona tena, hata sijui yuko wapi. Amina. Lakini amina anaendelea vizuri, maana ndo tabia zetu. Mkishapata cha kupata mnatusahau. Sio wote mlioko hapa, Mungu awabariki. Amemshawahi kupata na leo mnapata tena. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Fungua Kumbukumbu la Torati 28. Kuanzia 3. Kuanzia 2 hapo. Anasemaje? Twende haraka haraka. Ulisema japo shindwa.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 imeandikwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na Na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio.
Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndio.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndio.
Bwana ataiamuru baraka iwe juu yako katika ghala zako,
Bwana ataiamuru baraka iwe katika
juu yako ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako,
Umesikia?
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Katika nchi ya kupayo, yani hapo mtaani kwenu, yani hapo kwenye taifa lenu, yani hapo ulipozaliwa kwenu.
Amen. Amen.
Akasema mkono wako utakachokigusa kitakuwa kimebarikiwa. Lakini ili hivi vitu vitimie, rudi mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Aha. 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 Ya dunia atakapokutukuza. Amen. Twende Isaya. Isaya 60. Haraka haraka. Isaya 60.
Isaya 60
Kuanzia 1.
inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Toka gizani. Mara nuru iko tayari malangoni pako imekuja.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana, manake ule umungu umefanya nini? Umefanya nini? Mbona muongei sasa? Si umefanya nini? Hapa tungekuwa tuna kioo ningewaonesha sura zenu zinazofanana. Amen. Alafu ningekuambia hivi, wewe ni utukufu wa Mungu. Lakini utukufu wa Mungu ambao haueleweki kwa sababu haujui hata wewe mwenyewe kwa nini. Amen. Kwa sababu utukufu wa Mungu umefanya nini? Uko na sisi hapa. Uko na sisi hapa. Unatembea na sisi hapa. Yaani mama uko na wewe, uko na wewe, uko na wewe. Yaani utukufu uko ambao umeshuka, ambao umeshuka ni ufalme wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni baraka za Mungu, ni kibali cha Mungu, ni furaha ya Mungu, ni amani ya Mungu. Vyote vimekuja. Amen. Na ili vije sasa leo, vitakuja kwa sababu tumeomba rehema na toba na neema ya Mungu imetujua. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema ondoka ufanye nini?
Uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Tusome wote kwenye Biblia, 1, 2, 3.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ndio. Umeelewa sasa hapo? Anasema toka huko ulikokuwa, toka huko ambako watu hawaeleweki, toka huko kwenye masiala, toka huko kwenye dunia, toka kwenye kusikiliza miziki ya dunia, kwenye tamthilia, toka, njoo kwenye neno la Mungu. Amen. Njoo kwenye maombi, njoo kwenye ibada, njoo muamini Mungu, njoo mwambie Mungu utakapokuwa nitakuwepo. Kama Ruthi alivyoambatana Naomi, ndivyo nitaambatana na wewe. Kama Petro alivyogeuzwa kutoka mvuvi akawa mvuvi wa watu, ndivyo nami nitavua kile kinachostahili juu yangu mimi. Unatembea. Mimi nakufundisha maombi kila siku. Unasema mimi sijui kuomba, mbona maneno ni mengi? Haleluya. Ni mengi. Ni mengi. Ondoka, Ya pili inasema,
Anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako,
maana tazama. Hey. Endelea.
na mataifa wataijia nuru yako,
Mataifa watafanya nini?
wataijia nuru yako.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Kumbe tunavyombaka vyote haviji, ni kwa sababu hatujaondoka vizuri, ni kwa sababu giza bado liko na sisi, kwa sababu hatujawaka wala kuangaziwa, kwa sababu utukufu wa Mungu hujawaka juu yetu, kwa sababu Mungu bado ana shida pamoja na sisi. Ana maswali, kwa nini hao watu wanaasi, wanakengeuka? Amen. Haleluya. Kumbe hatujawaona watu wenye